Tayari ni saa 12 za jioni Matei Murumbi alipowasili Nikita Hotel, moja kati ya hoteli maarufu zaidi jijini Dar es Salaam. Alisimamisha gari lake katika maegesho na kushuka na kuelekea ndani ya hoteli hiyo ya Nikita. Kabla hajaingia ndani, akasikia mbinja ikipigwa. Akageuka na kumwona mtu amekaa chini ya mwavuli mkubwa sana. Akatabasamu na kisha kubadili mwelekeo wake na kumfuata mtu yule. Mtu yule ambaye umri wake ulipata miaka 50 hadi 60 hivi, alisimama na kumpa mkono Matei Murumbi. Karibu sana Matei Murumbi, alisema yule mzee. Asante sana Profesa Santana. Shikamoo. Marahaba Matei. Nimefurahi kukuona tena. Ni muda mrefu sana hatujaonana, aliweza kusema mzee Santana. Ni kweli mzee, lakini majukumu tu yamekuwa ni mengi sana, aliweza kujibu Matei. Na hapo ndipo mhudumu akafika mara moja na kuweza kuwahudumia vinywaji. Samahani sana Matei, kama kwa namna moja au yoyote ile itakuwa nimekusumbua kwa kuweza kukuita hapa, kwani nafahamu wewe ni mtu mwenye mambo mengi sana. Usijali, unapoitwa na mtu mkubwa kama wewe au mtu mzito kama wewe, basi ni lazima uache kile ambacho unachokifanya na kwenda kusikiliza kitu gani ambacho amekuitia, aliweza kumjibu Matei. Nashukuru kwa hilo. Matei, sitaki kuchukua muda wako mwingi sana hapa. Nimelazimika kukufuata mimi mwenyewe ili kuweza kuzungumza na wewe. Kwa sasa niko Arusha na nimeweza kufungua chuo kipya pale cha mafunzo ya ujasusi kilichopo karibu na hifadhi ya Arusha pale, na nina wanafunzi 50 ambao wanatarajiwa kumaliza mafunzo yao ndani ya miezi mitatu ijayo. Vile vile kuna wanafunzi wengine 170 hivi wakiwa katika ngazi ya mbalimbali za mafunzo, aliweza kusema Profesa Santana. Oh, hongereni sana kwa hatua kubwa ambayo mmeweza kuanzisha hicho chuo cha kuwafundisha vijana wetu ujasusi hasa hapa hapa nchini. Nakumbuka enzi zetu tulikuwa tunakwenda kujifunza nje ya nchi. Hii ni hatua kubwa sana ambayo napaswa kuweza kuwapongeza, aliweza kusema Matei Murumbi. Ni kweli hatua kubwa, lakini wanafunzi hao 50 ni darasa la kwanza kuhitimu katika chuo hicho. Ninajisikia fahari sana kuwa mkuu wa kwanza wa chuo hicho, aliweza kusema mzee Santana na kuhisha kuweza kunywa kinywaji chake. Matei, wanafunzi hao 50 wamefundishwa mambo mengi sana na ninaweza kusema kuwa wameiva, ila kuna kitu kimoja ambacho bado nahitaji wakipate. Kitu gani hicho mzee Santana? Aliuliza Matei. Sio somo rasmi, ila nataka vijana hawa waweze kufundishwa nini maana uzalendo wapo katika kazi hii ya ujasusi. Sio kwamba hawakufundishwa uzalendo, hapana. Wamefundishwa sana, lakini nahitaji wajifunze zaidi kwa mifano hai. Matei, nimekufuata kukuomba unisaidie kuwapa elimu juu ya uzalendo wanafunzi wangu, hasa hao ambao wanatarajia kumaliza au kuhitimu hivi karibuni. Wewe umekuwa ni jasusi wa kutiliwa mfano kabisa, hasa katika nchi yetu. Umeshiriki katika misheni nyingi ndani na nje ya nchi kwa mafanikio makubwa zaidi, na hakuna hata mission moja ambayo umewahi kushindwa. Mafanikio yako yamesababishwa na kila wakati kuitanguliza mbele zaidi nchi yako. Hukuwahi kutanguliza maslahi binafsi katika misheni zako. Kwako ni nchi kwanza, aliweza kusema mzee Santana. Mzee Santana akasema Matei, na mzee Santana akamfanyia ishara ya kuweza kusubiri kwanza, na kisha mzee Santana akaendelea kuongea. Matei, nafahamu unachotaka kukisema. Nafahamu umejiweka pembeni na mambo ya ujasusi kwa sasa na unajishughulisha na biashara zako, lakini bado unaweza kuwa na msaada mkubwa katika na taifa hili. Nataka vijana hawa wajifunze kupitia kwako nini hasa maana kujitoa kwa ajili ya taifa lao kama ulivyofanya wewe. Tafadhali sana Matei, naomba usinikatalie katika hili jambo, ni muhimu sana, lakini tunatakiwa kutengeneza akina Matei Murumbi wengine ili hata kama ikitokea Mungu akatuita leo, basi tuwe na vijana wengine ambao taifa linaweza likawategemea katika ujasusi, akasema mzee Santana na kumtazama Matei ambaye alitafakari kwa muda, alafu akauliza, ni muda gani ambao unataka nikusaidie hilo jambo? Aliuliza Matei. Ni wiki mbili zinatosha tu. Wiki mbili tu nahisi zitakuwa zinatosha sana, aliweza kujibu mzee Santana. Matei akafikiria tena kidogo alafu akasema, mzee Santana, wewe ni mmoja kati ya watu ambao siwezi kukatalia jambo lolote ile, na hasa linapokuja jambo lenye maslahi makubwa kwa nchi yangu kama hili unalohitaji. Tatizo sifahamu nitaanzaje kuweza kuwafundisha vijana hao hicho kitu ambacho unanitaka niweze kuwafundisha, aliweza kusema Matei. Kwa hilo usihofu Matei, huna haja ya kufanya maandalizi sana. Unachotakiwa kufanya ni kueleza tu ukweli, ukiwapa mifano ya mission ambazo umewahi kuzifanya. Nataka wapate picha namna ya kulitanguliza taifa lao mbele pale wawapo kazini au katika mission zao fulani hivi, aliweza kusema mzee Santana. Okay, basi hile halina shida. Ni lini ambalo unataka nianze somo hilo rasmi kabisa? Alizidi kuuliza Matei Murumbi. Nafikiri Jumatatu ijayo, akajibu mzee Santana. Nafikiri Jumatatu ijayo itakuwa ni siku njema zaidi ya wewe kuweza kuanza kufundisha somo hilo. Basi nimekuelewa mzee Santana. Leo ni Alhamisi eh? Nitafanya maandalizi siku ya kesho na Jumamosi nitakuwa Arusha, ili siku ya Jumatatu niweze kuianza kazi hiyo, aliweza kusema Matei. Nashukuru sana Matei Murumbi kwa kukubali ombi langu. Hivyo sina namna yoyote ile kuweza kukulipa, bali tu nizidi tu kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kukulinda, lakini pia uweze kuifanya kazi yako vizuri, japokuwa umejiweka mbali na kazi hiyo, aliongeza kusema mzee Santana. Usijali mzee Santana, tupo kwa ajili ya taifa letu, na pale tunapohitajika kuweza kuifanya jambo fulani lenye maslahi kwa taifa, basi hakuna kusita, unatii mara moja tu. Nitaweka mambo yangu sawa siku ya kesho na Jumamosi nitakuja Arusha kama nilivyokuelekeza hapo, alizidi kuongeza Matei Murumbi. Basi walikuwa na mazungumzo marefu, na ilipohitimu saa 4 za usiku wakaagana na kila mmoja akaondoka zake. Nimelipokea ombi la kufundisha vijana kwa mikono miwili. Ni jambo jema sana, kwani lina maslahi makubwa sana kwa taifa langu. Taifa letu linahitaji sana vijana wa kuweza kulilinda, lakini vijana hao lazima wawe wamepikwa vizuri kabisa na waweze kufahamu thamani yao kwenye taifa na waweze kujua nini wanapaswa kuweza kuifanya kwa taifa lao. Kwa sasa tuko katika mapambano ya uchumi na tuna maadui wengi, hivyo vijana hawa ni lazima wafundishwe kupambana kwa ajili ya taifa lao, akawaza Matei Murumbi akiwa garini akiweza kuelekea nyumbani kwake. Ni saa 2 asubuhi siku ya Jumatatu, tukiwa tumehamia upande wa mji wa Arusha. Matei Murumbi akawasili katika chuo cha ujasusi kilichojengwa pembezoni mwa hifadhi ya Arusha. Alipokelewa na Profesa Santana. Matei Murumbi, karibu sana katika chuo chetu, aliweza kusema mzee Profesa Santana, na kisha akamzungusha Matei Murumbi katika chuo kile kumuonesha miundombinu mbalimbali ambayo ipo katika chuo chao. Mnastahili pongezi kubwa sana Profesa Santana. Chuo ni kizuri kweli kweli, yani nimekipenda sana. Hakika ni tofauti sana na vyuo ambavyo tulivyosoma nje ya nchi wakati ule ambao tunatafuta kuweza kusoma katika nafasi hiyo ya ujasusi. Naamini si muda mrefu sana wanafunzi kutoka nchi nyingine barani Afrika wataanza kuja hapa kujifunza pia ujasusi. Nawapongeza sana. Na hii ni moja kati ya chuo bora kabisa hapa Afrika. Aliweza kusema hivyo ni Matei Murumbi. Na hapo akaenda kutambulishwa kwa wahadhiri wengine wa chuo hiko. Na hatimaye ni muda wa kuweza kuingia darasani kufundisha. Kipindi chake cha kwanza ukawadia Bwana Matei Murumbi. Matei, ondoa hofu, utaweza tu na imani, aliweza kumwambia mzee Santana.
Kisha kaongozana naye na Matei kuelekea katika darasa linalotakiwa kuweza kulifundisha. Profesa Santana akawasalimu wanafunzi, halafu akawajulisha kuwa kuna mgeni ambaye anatakuwa pamoja nao kwa muda wa wiki mbili hivi, akiwafundisha somo maalum la uzalendo kwa mifano. Anaitwa Matei Murumbi. Yawezekana wengi mmewahi kulisikia jina lake. Basi leo umekutana naye ana kwa ana hapa. Huyu ni jasusi nguli na atawaeleza mambo mengi ambayo mtakwenda kukutana nayo katika kazi yenu, na zaidi sana uzalendo kwa nchi yenu wenyewe. Mtajiuliza ni kwa nini ni Matei Murumbi awafundishe uzalendo wakati mmekuwa mkifundishwa tangu mlipoingia hapa chuoni. Mtanijibu pale ambapo atapokuwa amemaliza kuwapeni elimu hiyo au somo hilo. Karibu sana Matei, aliweza kusema mzee Santana, na Matei akasogea ubaoni. Kama alivyowatambulisha Profesa Santana, mimi naitwa Matei Murumbi. Kwa nusu ya umri wangu nilionao kwa sasa, nimefanya kazi hii ya ujasusi hadi nilipoamua kupumzika na kuendelea na mambo yangu mengine. Kwa sasa mimi ninajishughulisha na biashara zangu, japo kazi hii iko damuni kabisa, na ndio maana niko hapa mbele yenu leo. Niliingia katika ujasusi nikiwa bado kijana mdogo sana, na nilikuwa ndiye jasusi mdogo zaidi kiumri katika shirika la ujasusi Tanzania. Bado naikumbuka siku ambayo niliweza kupigiwa simu saa 6:05 hivi usiku, siku ya Jumanne, na mtu ambaye aliyojitambulisha kama mkaguzi wa polisi Damian Mlanza. Akanitaka siku inayofuata nisitoke nyumbani kwangu, kwani polisi watafika hapo, kuna jambo wanatakiwa kuja kunioji. Nakumbuka sikuweza kupata usingizi usiku huo. Nikakesha nikijiuliza nimefanya nini hadi polisi waweze kunitafuta au wanifuate nyumbani kwangu. Nilijiuliza maswali ya zaidi ya 1000 hivi, na kulipopambazuka nikawaeleza walezi wangu. Nao walezi walinitaka niweze kukimbia, lakini nikawaeleza kuwa sitakimbia kwa kuwa sijafanya kosa lolote lile na hakuna sheria ya nchi ambayo niliweza kuivunja. Basi nilibaki nyumbani, na kweli nakumbuka lilifika gari la polisi pale, wakanichukua bila maelezo yoyote ile. Nikaondoka nao nikapelekwa kituo cha polisi, na pale nikaingizwa kwenye chumba kimoja hivi, na nikakutana na mzee mmoja ambaye alijitambulisha kuwa anatoka idara ya ujasusi, na akaniweka wazi kuwa nisihofu, hakuna jambo lolote au kosa lolote lile ambalo nililolifanya, na kwamba nimeshinda mtihani wangu wa kwanza wa kuweza kujiamini. Ingekuwa ni mtu mwingine amepigiwa simu kuwa anatafutwa na polisi na hajui kosa ambalo ameweza kulifanya, basi angetoweka. Lakini mimi nilijiamini sikufanya kosa lolote lile, na nilijiamini zaidi, na nikatulia tu nyumbani kwangu. Huo ndio uliokuwa mwanzo wangu mimi wa kuweza kuingia katika masuala ya ujasusi. Walipata taarifa zangu na kuanza kunifuatilia, kwani nilikuwa kidato cha 5 hivi. Niliweza kuchunguza na kuwabaini watu ambao walichoma mabweni ya shule jirani. Vile vile nikafanikiwa kuwapata watu ambao waliweza kuua mifugo ya shule yetu. Hivyo nikaonekana ninafaa sana katika mambo haya, na baada ya kuweza kumaliza kidato cha 6 basi wakanichukua wao. Na huo ndio uliokuwa mwanzo wa safari ndefu hadi hapa nilipo sasa. Ndivyo Matei Murumbi alivyoanza somo lake. Wakati Matei Murumbi akiweza kufundisha katika chumba cha mikutano, wahadhiri walikuwa kimya wakiweza kumfuatilia katika runinga kubwa kile alichokuwa akifundisha darasani. Darasa lile lilikuwa limeunganishwa na vifaa maalum na mhadhiri aliyeweza kufundisha hata akiwa ofisini kwake. Wanafunzi walionekana kumuelewa sana Matei, kwani alikuwa akiwafundisha kwa mifano iliyokuwa ikimtokea yeye mwenyewe. Lilikuwa ni moja kati ya somo lenye msisimko mkubwa sana kwa siku hiyo. Madarasa mengine nayo yaliunganishwa kielektroniki na kile kilichokuwa kikifundishwa ndani au katika darasa lile la mwaka wa mwisho. Basi chuoni hapo kila kitu kilisimama kwa muda wote ambao wakiweza kumfuatilia Matei Murumbi. Je, nini kinaendelea katika simulizi hii nzuri ya Secret Society, jamii ya siri?
Jina langu naitwa David Moses. Kama ni kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu subscribe Mr. Love Simulizi. Hii ni simulizi ya ujasusi. Nifuate katika mitandao yangu ya kijamii pale Instagram natumia David_Moses29. TikTok natumia Mr. Love TZ na Mr. Love TZ1. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi nzuri kabisa ya ujasusi, na simulizi ya kwanza ya ujasusi kuiweka katika channel yangu. Usisahau subscribe. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.